Sio kweli kwamba Zitto, Mbowe, Lissu wanataka kuandamana kwa ajili ya demokrasia. Wanataka kuandamana kwa ajili ya kupigania ugali wao. Mbowe anajua alikuwa anapata mshahara wa zaidi ya milioni 13 kwa mwezi kwa kuwa mbunge. Sasa sio mbunge tena, kashindwa. Zitto anajua alikuwa anapata mamilioni ya hela kwa kuwa mbunge, sio mbunge tena. Kwa hiyo wanataka kutumia damu yetu sisi, manake kuandamana kwa amani. Kwanza lazima niseme, wanasema tutaandamana kwa amani. Kuandamana kwa amani maana yake kuandamana kwa kupewa ruhusa na vyombo. Sisi wa Tanzania tumejiwekea utaratibu wetu. Ndio maana kuna mwalimu kazi yake kufundisha wenzie, kuna daktari anafundishwa, anasomeshwa daktari kazi yake kutibia wenzie, na kuna watu wanaolinda ulinzi, amani na nini na usalama wa nchi, na tunawalipa. Kazi yao kuhakikisha mimi Mchange, Mtolea, Ilari tunaendelea kuishi, tunapiga stori na tunafanya kazi na nchi inafanyaje? Kwa ili maandamano yawe ya amani, lazima wenye mamlaka tuliwapa mamlaka kikatiba kulinda nchi waridhie. Moja kati ya sheria ya maelekezo ya maandamano au mikusanyiko ya amani, lazima uwe na notisi ya masaa 48 angalau, kuanzia muda ambao wanaosema kina Lissu waliotoa tangazo lao jana saa 7 mpaka Jumatatu asubuhi ni chini ya masaa 35, au wanatangaza maandamano ya amani, wanatangaza mgogoro usio na tija. Kwa mimi nikienda kuandamana tu kwa kesi tu kwamba yale maandamano ambayo hayana hajafuata taratibu ya kisheria, lazima wenye mamlaka yao ya kutulinda watatudhibiti.